Ashura, bado nakuhitaji Ashura. Usiondoke Ashura.
Kaka Kennedy. Kaka Kennedy. Vipi kaka yangu, mbona umelala hapa nje?
Uchovu tu dada.
Hata kama uchovu jamani, kwa nini usiende kupumzika ndani? Haya basi twende ndani, chakula tayari.
Ushaandaa chakula?
Ndiyo, chakula tayari.
Basi nakuja.
Chukulia chizi. Anaona mimi mjinga sana. Na hili swala kumwambia kwamba mimi anioe, yaani inaonekana kwamba mimi ananidanganya. Kennedy ni muongo. Na unajua mimi Kennedy ndiye alofanya kwamba ni mpaka nigombana na wazazi wangu. Lakini Kennedy ananifanya mimi kama lori bovu, ananipelekesha pelekesha. Mara leo hivi, mara kesho hivi. Sijui ana mpango gani na mimi Kennedy.
Unajua ni rafiki yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi sidhani kama Kennedy hakupendi. Mimi najua Kennedy anakupenda. Lakini ni hivyo tu, changamoto inatokea na sio labda yeye ndo anapenda. Ingekuwa eti hapendi asingekuwa hivyo. Lakini kuna vitu vinamtatiza ndio maana yupo hivyo. Mimi najua Kennedy anakupenda. Ila tatizo tu ni la jini Anita. Ndio kabisa anamsumbua akili yake. Na unajua majini walivyokuwa na nguvu kutuzidi si binadamu. Huyo ndo anazidi sana kumpagawisha sana Kennedy na kumvuruga akili yake. Lakini kwa akili za Kennedy kabisa za binadamu sidhani kama yeye hakupendi, anakupenda sana. Na hata hivyo familia yako na ya kwake vimeungana wote ili wewe muweze kuoana. Sasa iweje leo Kennedy aje kusema eti hakupendi, afu uhisi kama kweli hakupendi?
Sio kweli Mariam. Mimi na Kennedy hatujaanza leo mapenzi yetu. Mimi na Kennedy hatujaanza leo kupendana. Na sababu isiwe ni jini. Ni kweli wazazi wake na Wakongo wamelizia kwamba mimi niolewe na Kennedy. Lakini Kennedy hana msimamo. Kennedy hajawahi kujali hisia zangu. Hajawahi kunipambania kwenye kitu chochote. Kennedy mimi hanipendi. Lakini sawa, mimi naamini kwamba nitakuja kupata mwanaume ambaye mimi naye tutapendana. Nitapata chaguo langu. Mimi na Kennedy naona tuishie hapa. Siwezi kupendana naye tena. Yaani usinisingizie jini kabisa. Kennedy mimi naona labda hajanipenda. Hana mapenzi na mimi.
Sawa. Ya, mi siwezi nikakushauri rafiki yangu uweze kuachana naye. Hapana. Yaani hicho kweli siwezi kukushauri. Mimi naona usiku unaingia. Labda nikuache tu.
Sawa. Si unajua mimi sipo sawa. Siku nyingine nitakutoa.
Basi poa, acha nikuache, usiku mwema.
Lakini nina haki ya kupenda. Kuna ubaya jini kumpenda binadamu? Kuna ubaya binadamu kumpenda jini? Na pia usisahau na ujauzito wako. Kennedy, nenda kapambanie penzi lako. Sina budi kukubali japo kwa shingo upande. Sina budi nikuache huru japo kwa shingo upande. Naumia lakini sina jinsi. Nenda kapambanie penzi lako. Nenda kampambanie Sandra wako. Oh.
Anita.
Kennedy, usifanye hivyo. Kennedy, ni hatari kwako. Kennedy, ni hatari kwako. Kennedy, uruhusiwi kuivua hiyo Kennedy. Usifanye hivyo Kennedy. Pindi nitapohitaji nitaifuata. Lakini sasa hivi baki nayo kama zawadi yako. Nilikupa kwa moyo mmoja. Sihitaji sasa hivi, baki nayo.
Anita.
Kennedy. Kennedy.
Hujapotea ndo uonekani sasa shogangu.
Wewe ndo huonekani. Kila nikipita huku nikiingilia huku sijui umejichimbia wapi siku hizi shoga yangu.
Ndugu yangu unaona kitu ndo hicho kinasogea sasa hivi.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Oho.
Yaani nimesubiri kwa muda mrefu. Yaani hii ni neema ya Mungu kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Hongera na baraka zako unazozisema we baraka.
Ndio. Asante.
Usituambie shoga yangu. Hiyo mimba ni ya muhusika au vipi?
Shoga yangu itakuwa ya nani zaidi ya mume wangu kipenzi. Lahazizi wangu, yani tumesubiri kwa muda mrefu, hatimaye Mwenyezi Mungu ametujalia.
Mbwela. Isiwe kesi kama ni ya kwake basi atajua mwenyewe hongera zake, na umpe hongera kabisa kubwa. Inamstahili kupewa hongera sasa hivi anataka kuitwa baba.
Yaani wewe, yani sijui, yani wewe shoga yangu una mdomo sana. Yaani kwa hiyo niende nikamwambie mume wangu Do na Mariamu wanasema hongera kwa sababu mimi ni mjamzito. Inakuja kweli?
Kwani kuna ubaya? Si tumempa hongera. Shoga yangu mama, mimi nina mambo mengi. Maana mimi kuombea na usuna ukizidi.
Sasa sikiliza, mimi najua mawazo yenu ni mabaya. Yaani nyie mnawaza tu kwamba labda mimi nimechepuka, labda nimetoka nje ya ndoa. Sijatoka nje ya ndoa. Mimi ndio mama mwenye mimba na ninajua mimba ni ya nani, mimba ni ya mume wangu na hakuna kitu kitabadilika. Upo.
Wewe kama hujachepuka sawa, tunakubali sisi. Kwa sababu si umeongea wewe, sisi tunakubali kwa sababu hatuna uhakika kuwa umechepuka, hujachepuka. Lakini siongee mengi shoga yangu, mimi wacha nikuache tu, utajua mwenyewe.
Haya poa, ngoja mimi niende zangu maana.
Haya mwaya.
Haya.
Kenneth, naona mbele yako namwona Aisha. Kama nilivyokuambia, huu ndio mlango wa kuelekea nyumbani kwetu Uganda. Hivyo basi, sina budi kukutakia kila la heri. Ubaki salama Kenneth. Ila kaa ukijua kuwa nakupenda sana. Sikuwahi kupenda hivi. Mara ya kwanza kupenda, lakini nimeangukia kwenye penzi la binadamu. Nakuhitaji sana. Tutaonana Mungu akipenda. Nitarudi. Nitakuja kukuonyesha mtoto baada ya kujifungua. Maana usisahau kuwa naondoka nikiwa na mimba kubwa. Ubaki salama Kenneth. Sio labda kama Aisha ana chochote cha kuongea.
Ndio. Kenneth,
Kama Ashura alivyosema, sisi tunaondoka, lakini naomba ujiangalie sana, kuwa makini. Pia naomba utusamehe sisi kwa yote tuliyofanya kwako. Naomba utusamehe kama kuna kitu chochote ambacho tumekukosea. Najua tumeleta mtafaruku mkubwa sana katika familia yako. Hayo yote naomba usahau. Anza maisha yako upya. Futa kila kitu ulichokifanya kwako kibaya. Nikwambie kitu kingine. Fanya sana ibada. Siku zote usiache kumcha Mungu. Siku zote usiache kufanya ibada. Kila wakati, kila siku na kila muda. Pia tambua kwamba ni watu wachache sana waliokuwa na nyota kama kwako kuishi mpaka kufikia leo. Wewe ni mtu na bahati sana. Ni hayo tu. Naomba utusamehe sana. Tuko pamoja na wewe. Siku zote tutakuangalia. Siku zote tutakuwa tukilinda. Jiangalie sana Kennedy.
Usijali Kennedy, tupo na wewe. Usisahau nimekupa adhina kubwa sana. Hii ni zawadi ya jini, itakulinda kwa kila jambo lako. Itakusaidia kwa mambo yako pia. Nakupenda sana. Nakuhitaji sana. Kama nilivyokuambia nitarudi kwa sababu tayari nina ujauzito. Pindi nitakapojifungua nitakuja kukuonyesha mtoto wako, au wewe utakuja kunitembelea mimi mwenyewe.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa msaada wako sana. Pia sasa unapojifungua mtoto mlee vizuri. Usikose kumwambia baba yake yuko wapi.
Nilicheka pale ulipokuwa unacheza mziki. Yaani mume wangu hujui kucheza.
We, mimi nacheza muziki.
Kwanza mimi nilimshinda sana kucheza. Nilicheza vizuri kuliko hata nyinyi wote.
Bora hata wewe ulijitahidi.
Wewe, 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 mimi nacheza muziki wewe.
Hujui.
Mimi kwa kucheza muziki na kushinda.
Hujui.
Niko vizuri.
Yaani hata mimi hadi kijacho naye alikushinda. Tumecheza nakwambia yani.
Mimi kwa muziki niko mzuri sana kuliko hata kakaangu.
Ile sisi ni walevi tunapenda pombe.
Siku moja moja mtu unatoka na familia yako unaenda sehemu mnastarehe, mnakunywa, mnakula. Sawa.
Ndio.
Kwa kidogo kuna matatizo mengi yanaumiza vichwa. Eh. Tena wewe basha wewe.
Bana nini na wewe?
Wewe unanikwaza sana. Sasa sikia. Umeona huyu?
Umeona kaka?
Huyu nimemuoa mimi, unajua ile wewe damu yangu. We. Tumetoa mahari mengi. Huyu akiondoka bila kutoka na mtoto hapa atatuletea shida sisi.
Mmeanza mambo yenu.
Lakini sifa zangu piga kindombwindo, unapiga kindombwindo na mimi yaani umeniheshimisha wewe.
Yaani hiyo moja kali kaka. Ndio vizuri kabisa.
Habari hizo Miss Mind wala nini wewe? Mimi ngoja nangu niende nikalale, mnanichanganya tu hapa.
Au mimi nahisi usingizi sana. Naenda wapi?
Wewe
Naenda wapi wewe?
wewe vipi?
Ila nini sasa?
Tumbo!
Wewe
Ila nini tena?
Tumbo jamani, tumbo.
vipi?
Shida nini?
Nini?
Tumbo, tumbo. Kiuno, kiuno, kiuno.
Wewe wewe
Mume wangu, peleka hospitali.
wewe. Mimi nachukua hela tunampeleka hospitali.
Mami, sidhani kama nitamuoa Sandra tena.
Kwa nini?
Mimi nishamwendea Sandra, nishaongea naye, lakini Sandra hanitaki tena mimi.
Wewe sio mtu wa kukata tamaa mapema hivyo mwanangu. Hmm? Yule unamuoa na yule ndo mke wako. Kwa nini unakata tamaa? Mwanangu, hilo swala sio la kukuvunja moyo. Uwe na amani, uwe free. Mimi nakwambia kitatokea kitu ambacho wewe hukukitegemea.
Sasa nitakosaje kukata tamaa? Mtu umeshamwendea zaidi ya mara mbili yani. Ushamwambia lakini hakutaki yani. Sasa nitafanyaje?
Nikuhakikishie tu, iwe umeenda mara ngapi unazozihesabu wewe, amekukatalia. Zile ni hasira tu mwanangu. Sandra unamuoa na ndo mke wako wa maisha yako.
Mami, Sandra simuoi tena.
Hodi hodi hapa jamani, hodi.
Karibu.
Asante sana.
Karibuni.
Haya, asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Kuna shida. Nenda
Mwanangu utamuoa ule mwanamke wa kwako.